Wale ambao wanakuja wiki ijayo watajaribu kuja kutusomesha, ambayo sisi tutakataa.
Kauli ya rais hapo jana. Leo basi waandalizi wa kongamano wakajitokeza kimasomaso kueleza msimamo wao kuhusiana na swala la haki za wasagaji. Kulingana nao, kongamano hilo lina mengi ya kushabikiwa, ila swala hili la usagaji ni la kibinafsi na lengo lao ni kutetea haki za binadamu na wala sio kushabikia mienendo inayokiuka maadili na tamaduni za Kiafrika.
This summit is about saving lives. This summit is about the 800 women who die every single day, also today, in childbirth or during their pregnancy. This is about the quarter of a billion women who would like to use modern contraceptives and simply don't have access to that.
Waziri wa Fedha Ukur Yatani na mkuu wa shirika la UN wamesema kuwa kongamano hilo ambalo litaanza siku ya Jumatatu linalenga kutetea haki za binadamu hasa wasichana, pamoja na kuhakikisha kuwa ni muhimu watoto kuelimishwa jinsi ya kupanga uzazi ili kupunguza idadi ya uavyaji mimba kote duniani.
This week we're here in Nairobi to recommit to do better, to deliver for women and girls, to make sure that by 2030 we see zero unmet need for family planning.
Kongamano lenyewe litaangazia pia hatua zilizowekwa ili kukabiliana na unyanyasaji wa kijinsia na ukeketaji. Haya yanajiri hata baada ya viongozi wa kidini na Rais Uhuru Kenyatta kukashifu vikali kongamano hilo kwa kile walichokitaja ni kuleta mafunzo ambayo hayakubaliki katika jamii yetu.
Mambo ambayo si ya kikwetu kimila na mengi ambao pia yanapingwa na madhehebu na dini mbalimbali. Kwa mfano, wanaoingizia jambo la ndoa za wake kwa wake, waume kwa waume, au mambo yanayohusu kutumia vizuia mimba.
Marais na mawaziri kutoka mataifa zaidi ya 170 wanatarajiwa kuhudhuria kongamano hilo litakaloandaliwa kutoka tarehe 12 hadi 14 mwezi huu. Usagaji ni mwiko kwa mila na tamaduni za Kiafrika. Wiki ijayo basi ndio ngoma itachezwa na mila za Kiafrika kujaribiwa. Georgina Magondu, K24 kutoka jumba la KICC, Nairobi.